Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehema zake zimwendee kiongozi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa baad. Naam, katika siku ya leo nzuri takatifu, masha Allah, tumeweza kuamka kwa huruma wa Allah, tumeliona jua limetoka na mpaka sasa tuko hai, tungaliki na afya njema. Tunamwomba Allah tuzidishe afya, Allahumma amin. Leo katika muda wangu mfinyu tu huyu, nataka nizungumzie matatizo ya ndani ya ndoa, matatizo ambayo tunayadiriki, tunayaona kwa mama zetu, tunawaona kwa wadada ambao wanaolewa, tunawaona kwa wavulana ambao wanaooa. Tunaishi katika matatizo, na ukiangalia zama hizi, sisi ambao tunaoanaoana katika hii miaka miwili miwili mitatu, kwa kweli ndoa zetu zina majanga sana. Dada anapenda aolewe na kaka anapenda aoe. Ile mwenye kuolewa bana hajui mimi naenda kufanya nini, na kaka anakuja kuoa bana, yani hajui mimi naoa niishije na mwanamke. Ndio ndoa za leo. Ukimwona dada anachumbiwa anasikia raha, shida yake ni kuolewa tu. Ukiona kaka anakuja kugonga mlango na tukampa posa, yani shida yake ni kuoa, lakini hajui malengo ya yeye kuoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi, miongoni mwa alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa dalili kubwa kubwa za Allah Tabaraka wa Ta'ala, yani an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, yani miongoni mwa dalili kubwa Allah ni kukuumbieni wanawake, ni kuwaleta watoto wanawake, ni kumleta mwanamke. Lengo la kumleta mwanamke duniani sio kuja kufuma shuka, hapana. Lengo la kumleta mwanamke duniani sio kuja kustarehe, bali Allah tabaraka wa taala kumleta mwanamke ni kutaka kuja kustarehe na mwanamume, ni kuja kuolewa na kuja kutengeneza maisha yake. Ndio lengo la mwanamke. Litaskunu ilaiha, ni yule mwanamke kuja kuishi na mwanamume, ndio lengo la we dada wa Kiislamu. Lakini katika kuishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema, wajaala bainakum mawaddata wa rahma. Kuna mambo mawili tumeyasahau na ndio lengo la ndoa zetu kuharibika. Lengo la ndoa zetu tungeliyapata mambo mawili, mawadda wa rahma, tungepata mapenzi ya ukweli. Yule dada ambaye aliolewa, dada kama angekuja na mapenzi mazuri kwa mume wake, ndoa yake ingedumu. Na yule mwanaume ambaye aliyekuja kuoa, lau kama angelikuwa na mapenzi makubwa sana kwa yule mtoto mwanamke, ndoa yake ingedumu. Na huruma hivyo hivyo. Dada anaolewa, lakini bana hana huruma na mume wake. Na huyu mwanaume kaja kutolewa dada yetu, lakini hana huruma na mke wake. Ndio mwanzo wa matatizo, ndio mwanzo wa vurugu vurugu ndani ya ndoa. Tunakosa kuelewa ndoa ya mwaka jana leo wanaachana aje? Tunajiuliza, familia mbili zinaikaa chini, binti yetu tumemuoza bado mdogo, lakini kwa nini binti yetu kaachika? Tuliyakosa. Sikilizeni kitu ambacho tulichokosa. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Mambo mawili tumeyakosa, na ndio maana ndoa nyingi sana zinaachika. Sikilizeni dada zetu ambao waliolewa juzi mwaka jana 2022 23, leo 2024 wako nyumbani na watoto wawili wawili na watoto mmoja. Kwa nini wameachika? Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha jaakum, yakikujieni yoyote miongoni mwa wavulana mwanaume na akaja kupisha hodi nyumbani kwetu, kijana akaja na akagonga mlango, jamani, namtaka binti fulani. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuangalie mambo haya, mambo mawili, tuangalie tabia ya huyu mwanamume ni nani, na tuangalie dini yake, dini na tabia. Leo tumewapokea wavulana wa vijana wanakuja kugonga mlango, labda alimuona Zubeda, labda alimuona Aisha, ni mzuri, ni mrembo, ni mweupe, yuko na tai, yuko vizuri tu, Mashaallah. Na sisi labda familia tukampokea bwana Juma akaja. Juma tunamjua ni wa Dubai, Juma tunamjua ni wa South Africa, Juma tunamjua yuko na nyumba Kibenga, yuko na nyumba tatu Kanyosha. Yani hivyo tu tukamuoa, tukamuoza, tukampa Juma dada yetu. Huyu dada yetu ni mcha Mungu, mashaallah. Huyu dada yetu ni mwana kikao. Huyu dada yetu mashaallah anajisitiri kwa mavazi mazuri. Lakini kijana, sababu sisi familia masikini, tukamuoza dada yetu kwa kijana mvuta bangi. Bali sisi tumeangalia nini? Nyumba zake, labda gari yake amekuja kuipaki nyumbani kwetu, tukashtuka na gari. Ndio tukamuoza dada yetu. Hapa ndio mwanzo wa matatizo ya ndoa, na myachunguza ya mambo, myatizame. Kila binti ambaye aliolewa tangu mwaka wa 2022, je, bado angaliki kwenye ndoa yake? Mashaallah, sio wote wanaachika, lakini wengi wanapata matatizo, wanashindwa kurudia nyumbani. Lakini mashtaka ni mengi sana, vikao vya familia ni vingi. Ni kwa nini? Tulimuoza binti yetu kwa mwanaume ambaye tusomfahamu, bali tulimfahamu kiuwinje, mali zake, tukashindwa kuangalia tabia na dini yake. Leo wanaume wengi leo wanaficha kucha. Leo wanaume wengi wanakuja kuchumbia katika nyumba zetu, wanajificha. Siku atamchukua dada yetu na akamuweka ndani, ndio yule mwanaume anaanza kukunjua makucha yake. Tunakuwa tunasikitika. Yote tulikosa kuchunguza, na hapa tumeacha mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo familia zetu ni masikini. Leo familia za Kiswahili tuko wa masikini sana. Tulishindwa kuangalia tabia ya huyu mwanamume na dini yake, na hivyo hivyo na hivyo hivyo watoto wanawake kama Sheikh Abdul Shakur ametoka kuyasema. Leo watoto wengi wanawake leo wanajimaske, leo wanajivisha jilbabe na niqabu, lakini sio wavaa jilbabe hao watoto wanawake hawa. Uangalie wanawake wengi wa leo, utamwona leo kwenye niqabu na jilbabu, kesho utamwona amedefrize nywele, amezivuruga nywele zake, ameziacha barabarani. Kesho ule binti utamwona leo, tunamwona leo mgongo wake wote na kifua chake chote kimeonekana barabarani. Leo tunashindwa kuwaelewa mabinti wa Kiislamu. Je, huyu ndio yule binti ambaye nilimuona juzi na jana kwenye kikao na alikuja na jilbabe na niqabu? Tunaangukia pua. Nini yote tulishindwa kuwachunguza mabinti zetu. Je, huyu ambaye naenda kumchumbia mimi mwanaume, kumchumbia binti ni mcha Mungu? Yuko na malezi gani kwa wazazi wake? Yuko na tabia gani? Yuko na Uislamu? La, tumekosa kuyajua. Tulienda kumchumbia mwanamke wa kichendawa. Leo dada zetu wengi leo ni wafanatisme sana wa vichendao, sana sana kabisa. Ndio mimi naenda kumuoa huyu, lazima nitaangukia pua tu, lazima ndoa. Alafu na mara nyingi ndani ya ndoa binti lazima takunja kucha chake. Baada ya mwezi, miezi miwili, dada anaanza kukunjua makucha yake. Dada, vurugu zinaanza ndani ya ndoa, tunaanza mashtaka, familia zina, kuna nini dada? We binti yetu, kuna nini? Ha, mimi mume wangu ni amri kadha kadha, mimi mre. Ndio matatizo, tuliacha mafunzo ya muhimu ni kuangalia tabia. Tabia ndio mwanzo wa matatizo ya ndoa. Wazazi wa kina mama, nyie ndiye chanzo kikubwa cha ndani ya ndoa za mabinti zenu. Hawa ni wakina mama. Wakina mama leo ndio wanasababisha ndoa za mabinti zao kuvunjika. Leo binti yake pindi anapoolewa, unamwona mama anaanza kufanya relation yeye na binti yake kwenye ndoa yake. Mama anakwenda kumtembelea binti kwenye ndoa yake. Unafuata nini mama? Binti yako kishaolewa, unafuata nini kwake? Mwache kwanza apambane na maisha yake. Huyo huyo mama ndio anakwenda kumwingia binti yake. Ni aje mume wako, ni aje mume wako anakuemeleaga, mume wako anakuvishaga. Mama, unataka nini? Leo wazazi leo ndio tumegundua wanaanza kuvunja ndoa za mabinti zao. Unakutana mama anamwambia binti yake, na mwambie mume wako hivi, tena mama ndio anatoa ruhusa, mwambie mume wako hivi, kwa wiki wewe unakuja kumtembelea nyumbani kwangu mara tatu. Na binti maskini, juu binti iko na fikra za mama mama, anamwambia mume wake, bana mama, ya Mama kasema hivi, utanipa ruhusa kwa wiki nitaenda kwake mara tatu. Na mme kama tukatalia, na mme kama tu akianza kukatalia, ndio mwanzo wa matatizo. Hey, mama yangu ni bora kuliko ni wewe, mama yangu ni bora kuliko ni wewe. Na hapo tulikosa kuwaelimisha mabinti zetu kabla hawajaolewa, wajue ya kwamba binti pindi anapotoka nyumbani na akaenda kwa mume wake, yeye na mama sansinike tayari wameachana. Zile radhi zote zinapatikana kwa mume wake. Wakati binti yuko nyumbani, radhi zake ziko kwa mzazi wake, mama na baba. Lakini pindi binti anapoolewa, tayari mume wake ndiye anachukua masuhulia yake yote. Haya mambo wazazi wetu wameshindwa kuwaambia mabinti zao. Unaangalia wazazi ndio wanaanza ya chokochoko ya binti yake katika ndoa, ndoa ya binti yake inaanza kucheza cheza. Ndio matatizo haya tu tunazungumza. Na hata hivyo hivyo na wazazi wanaume na wao wameshawaacha mabinti zao. Baba anashindwa kumlea binti yake vilivyo. Baba anashindwa kuchukua majukumu ya binti yake kabla hajaolewa. Leo tusifichani, tizama wadada zetu wengi sana, wengi sana. Muangalie mabinti zetu wa leo wanasubutu kununua nguo ya thamani ya 100,000. Binti, muulize binti, hizi franga ulizitoa? Anakwambia mama, na mimi niko na bwana tena, na anakwambia basi nakuwa na uoga, niko na mtu wangu barabarani mama, anajinipiaga anajinihongeaga. Naambie kama sio mwanzo wa matatizo binti kuharibika. Wanaosababisha mabinti kuharibika wengi ni wazazi. Jua nini? Waliweka mikono juu baada ya binti yake kuwa na miaka 15, 16, 17. Mama na baba wakamwacha binti barabarani, wakajimtupilia hivyo. Na binti kasema nitaogotwa na fulani barabarani, na akaogotwa na fulani barabarani. Ule jamaa sasa atamhudumia binti. Baada ya kumhudumia binti, na binti lazima atamhudumia mwanaume. Hapa ndio matatizo, hapa ndio matatizo. Leo tunatafuta mabikra. Ewa mimi hata nioe mwanamke bikra. Ule binti anakwambia, ewa Sheikh, mimi niko bikra, niko mzima kabisa, mimi sijaguswa na mwanaume. Lakini siku utamuoa ule binti ndani inakuwa kelele. Nilikuuliza kama wewe ni mzima, ukaniambia uko mzima, kumbe tayari inakuwa makelele. Kumbe wakina mama, wakina dada, natoa nasaha yoyote ambaye atakayekuja kugonga mlango, kupisha hodi na kutaka posa, tusiangalie mali zake, tusiangalie, bali tuangalie vitu viwili: tabia ya huyu mwanamume na dini yake. Tukivipata hivi vitu viwili, vitatengeneza jamii na vitakutengenezea ndoa yako. Na sisi wanaume tusisumbuki, tusiangalie labda shepu yake, labda rangi yake, urefu wake, ufupi wake, la, bali tuangalie kwa mtoto mwanamke vitu viwili: tabia ya binti kama ikiwa nzuri, tabia ya binti kama ikiwa nzuri na dini yake na Uislamu wake, ndio binti wa kuolewa huyo. Tusishtuki na rangi yake, huenda hiyo rangi ni pofu tu. Na mabinti waleo wana midomo sana, wana midomo hapa hapa. Utaona binti kaiga kwa mama yake, mama yake ni cha mdomo, ni cha mdomo kabisa mama yake, na binti naye kamuiga mama yake vile vile, na kama sio mama yake ni shangazi yake, maana kuna washangazi wengi wana midomo sana sana. Sasa dada yangu wa Kiislamu, kuna wakati matatizo yanazidi katika ndoa, yanazidi katika ndoa. Inajuzu mwanamke kujivua ndoa, lakini kisheria. Kisheria, sio tu labda umeenda Omani na Saudia umeshapata pesa wako, ule mwanaume wangu simtaki tena, unajivua ndoa kiharamu. Hapana, jivue ndoa kisheria, jivue ndoa kisheria, lakini la sivyo, chunga ndoa yako dada yangu, na uangalie ni nani ambaye ulikuja kuolewa naye. Leo dada zetu wa Bujumbura, leo mnafuatwa na maimamu, leo mnafuatwa na walimu wa madrasa. Unasikia mimi kuolewa na mwalimu siwezi mimi. Walimu wa madrasa hawa, mimi siwezi, ni wa maskini sana, watalilishana. Ndio maneno yenu nyinyi mabinti zetu, ima wadada zetu. Hivi leo sisi tukija kugonga mlango labda katika familia mnatukataa.
Ni Mwalimu Masudi, ni Mwalimu Elias, siwezi. Ule mwalimu anabukazi mfupi tu. Ndio matusi yenu. Lakini atakuja kule wanaitwa ndio kina homeboy, kina homeboy, kina handsome. Na gisi Mwenyezi Mungu alikujalieni mmesoma Kizungu na kwa Kiingereza ka ujanja ujanja, kina handsome mnawapanga wakina sweetie, wakina sijui wana majina yao. Huyo ndio mama nimempata homeboy boy, kama homeboy nani tu, Allahu aalam. Anakuja bila kuangalia tabia ya ukijana, bila kuangalia dini yake, ndio unaolewa na homeboy. Huyu jamaa kumbe homeboy mwenyewe ni mpenda mpira, anaingiaga saa 5 za usiku, saa 6 za usiku nyumbani kwako, dada umeshalala. Na huenda labda ulikuwa umejipodoa kampodo ka saa 10, saa 10 jioni, jioni njema hii, lakini mwanaume wako anaingia saa 5 za usiku, naanza mashtaka, naanza mashtaka. Yote hiyo mliacha au mliacha tabia njema, tuliacha kufata suna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hilo jambo dada yangu, tuache kupenda kupenda sana. Wengine dada anakuambia shekhe, mapenzi ni upofu shehe, nilishapenda sisikii kwa ule mwanaume. Ndio dada zetu wale shehe wananisha jipendea shehe. Nyumbani kwetu Buterere, dada mmoja nampa nasaha sawa na kijana, ananiambia Mwalimu Masudi, ukitaka useme utoe aya na hadisi kwa yule kijana si banduki, sema na nakutuma kamwambia wazazi wangu wawili, mama na baba, kwa yule kijana sitoki. Ndo majibu ya dada ananiambia hivyo. Amezama, amekufa. Afu tena nakwambia ngo love is blind she. Na nini maana yake? Ngo mapenzi ni upofu. Subhanallah. Tumeacha mwenendo wa Rasulullah, leo tunafata nafsi, tunafata matamanio ya nafsi. Ndo dada anakuja kuolewa, mwaka mmoja dada ashavimbishwa sura, ashapigwa na anaachika na mtoto mmoja na watoto wawili. Dada anarudia nyumbani, anakuwa mimi nawachukia wanaume, nawachukia. Unawachukia wanaume tena, na tulikupaga nasaha wewe. Leo tuko ufupi, dada zangu, mama zangu, tunamwomba Allah tabaraka wa taala tujalie tuwapate wazuri wacha Mungu wa kuolewa, na pia tunamwomba Allah tabaraka wa taala tukirimu wanawake waliokuwa wacha Mungu wenye kumjua Allah subhanahu wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.